Wa muchu.
Yule neno aliyekufa akabarikiwa, mimi na yeye kwa pamoja.
Basi abecha aondile ine na alokangola ine mikochi yalowaya enishi nakangwa.
Yesu kanipenda na akanifungua kamba nilizokuwa nafungwa.
Na etile na inibarikiwamo bibyo maomi 85.
Nilipobarikiwa katika mwaka huu wa 85
Iyola maomi 8 na ntoba.
Kufika 86,
Na nile nivyeke maelo.
Nilikuwa nimelala katika jengo la Maelo.
Mpaka tubimulalala kila tarehe mwenji maelo.
Tulikuwa tukilala kila tariki 7 kwenye jengo hilo.
Lomulusuku.
Siku moja
nimone malaika ochwa.
Nikaona malaika akaja.
Obwela yini.
Akaniambia,
nibobe olole bile banobe nabyo
eti angalia jinsi wenzako walivyo na jinsi ulivyo wewe.
Imona ole banane ola olo.
Kuona upande wa wenzangu kuna giza.
Na oni eke ole lwenge.
Na sehemu niliko kuna nuru.
Basi nochukumua.
Basi nikashtuka.
Bichanga binalo chukumua.
Wakati niliposhtuka, Nikawaamsha wenzangu.
nobyola banane. Nobabwela.
Nikawaambia niliyoyaona.
Nibo nalota ndoto wano.
Nimeota ndoto hapa.
Namona malaika acho ulangesha ine mbo emule hele aulo na mbo enile ele lwenge.
Nimeona malaika amenionyesha upande wenu kuna giza na upande wangu kuna nuru.
Ebo nibo bope ale waise ocho.
Wakasema hapana, huyo ni waise huyo.
Ine nibo bope ashile malaika.
Nikasema hapana, alikuwa malaika.
Basi twaiana.
Basi tukakaa.
Luchanga longe nalala.
Wakati tena nimelala,
Nyuma kile nachoenjwa nibeki.
Nikaja kuchukuliwa wakati nimelala.
Nichoenjwa.
Nilivyochukuliwa,
nobwelwa nibo uimane.
Nikaambiwa simama.
O enwe tabo.
Nikaambiwa chukua kitabu hichi ukibebe.
Oende enwe tabo ya batakatifu ya mena mabatakatifu.
Chukua kitabu hichi cha majina ya watakatifu.
Biro ya batakatifu yawa.
Ni ofisi ya watakatifu imeisha.
Oyo be ambiro ya batakatifu.
Uweke sasa kwenye biro ya ofisi yao.
Bibyo ni ele mbamalikia nos.
Wakati huu wote nilikuwa kwenye dini hilo la Malikia.
Noenda noyo be ambiro.
Nikakwenda kuchukua kitabu hicho nikaweka kwenye ofisi.
Basi turu ya asatu.
Turu yake ya tatu.
Naya.
Nikaenda.
Naya emofashe vile maombi.
Nikaenda sehemu moja ambako kulikuwa maombi.
Ni anea na ochile olusuku lwainga.
Nilifika siku ya Jumapili.
Lwo lusuku lwainga lona ochile.
Hiyo siku ya Jumapili niliyofika,
Lochile lusuku lwa kwanza.
Ilikuwa siku ya kwanza
Na saa china china nusu.
Na saa 4:30.
Nocho bochibwa na bahudumu.
Nikaja kuitwa na wahudumu.
Bahudumu boe aine mpaka wabo maombi.
Wakanibeba mpaka kwenye maombi yao.
No oe.
Nikaenda.
Ale kwanza bachulo toche ine hano tale nkeni omubochi bwa malenga.
Hapo walikuja kuuliza, je, hakuna mgeni anayeitwa Malenga?
Ine nalo tanga.
Mimi nikashangaa.
Mpaka nabotelwa shina ulakae.
Kwa sababu toka nizaliwe sijafika sehemu hiyo.
Basi bina ine noya nabo.
Basi nikachukua safari nikaenda nao.
Ichanga bina kilo la maombi.
Wakati nimefika kwenye maombi,
Noyosanga mule ba mama karibu banachi.
Nikakuta kuna wamama kama 4.
No ana ase.
Nikakaa chini.
Ichanga bini anine ase.
Wakati nimekaa chini, Wakaniambia hivi, Eti sisi
Bobwela ine bini. Nibo betu. Huduma wetu hose toshina olo nolusuku.
Huduma yote tulikuwa nayo leo,
Yani mahitaji masi.
Mahitaji yote
Mwene ombe tato chaola.
Mungu akujibia.
Mwene ombe atenda tolonde nusenge mule nkeni fashi fulani umubochi bwa malenga toyo ende.
Bwana akatuambia kwamba sehemu hii kuna mtu anaitwa Malenga, twende tumchukue.
Na ituma twayo endao.
Ndio maana tumekuita.
Obe abe chatenda bino.
Eti wewe Mungu amesema hivi.
Na bibyo ni bina welwa na wane mwana wa asati.
Hivyo nilikuwa nimefiwa na mtoto wangu wa tatu.
Obole moeta wa ole mdalo.
Unafanya unapofika shambani, Unainama,
wa iname. Wanji tenda Mungu.
Unalia Bwana.
Bane bana banji wa.
Watoto wangu wanaanza tangulia kufa.
Sasa ine ibe no mango undela beni.
Hivi ninavyolima ninalimia wanani?
Ibe no mango tela beni.
Nitakuwa napikia wanani?
Basi mwene omba ema.
Mungu amekataa.